Tunaanza movie yetu na huyu mwanamke muuza samaki. Anaitwa Chidi Omimi, ila mimi na wewe tutakuwa tunamuita Chi. Maisha hajamwandikia hadithi nzuri, maana aliolewa akiwa na umri wa miaka 15 tu, na baada ya miaka 7 ndani ya ndoa mumewe akafariki, na huu ni mwaka wa 3 toka mumewe afariki. Pia toka aanze kufanya biashara hii ya kuuza samaki. Akiwa anawaita wateja, rafiki yake kipenzi pia muuza samaki mwenzake Mama Ejike akatokea akidai kuwa mwanamke wa mjini anayewasumbua anakuja. Ghafla uso wa Chi ukabadilika, furaha ikatoweka, na hayo yote ni kutokana na jinsi huyo mama anavyomnyanyasa. Alipofika mezani kwa Chi akauliza bei. Hakutaka kumjibu, akauliza tena. Basi kabidi amtajie bei. Akaanza kulalamika akidai kuwa samaki ni wadogo wadogo, aache kumtajia bei kubwa. Chi akashikwa na hasira, akamnyanyua samaki mmoja akimuuliza kuwa ni mdogo. Yule mama kaogopa, akaanza kumtukana eti hana heshima. Inaonekana wazazi wake hawakumpa malezi bora. Baada ya kumchamba akahamia kwa mama Ejike, naye alipomtajia bei akaanza kulalamika. Basi mama Ejike kwa kuepusha shari akakubali kiasi alichompa. Samaki aliyokuwa anauza 10,000 10,000 akampa 600 600. Yule mama alipoondoka, wauza samaki wenzie wakaanza kumcheka Chi, wakirudilia maneno ya kashfa aliyomtamkia. Aisee, kuna watu wanapitia maisha magumu. E Mwenyezi Mungu, utubariki wapambanaji wote. Jina la movie ni A Place With You. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Uche Montana TV. Na ikiwa we ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Mida ya jioni tunamwona Chi akifanya mahesabu huku akiyakumbuka maneno ya yule mwanamke, akimtukana, akimuita mbuzi eti kisa hajasoma. Akainua macho na kutizama picha ya marehemu mumewe iliyobandikwa ukutani, akimwambia kwamba anatukanwa na kudharauliwa kana kwamba anamsikia. Wananicheka eti sijasoma, nitaishia kuuza samaki tu. Anaongea maneno yale kwa uchungu hadi machozi yanamtoka. Kesho yake akiwa zake kazini, huku akiwaita wateja kama kawaida yake, lile limama likatokea. Alipoliona akakaa zake na kutulia. Limama likamfuata na kumuuliza bei, akakaa zake kimya. Lilipoendelea akadai hauzi, basi likaanza kumtukana. Baadaye tunamwona Chi akielekea mtoni huku akiongea peke yake. Kweli mimi kuku wa kienyeji? Eh? Mbuzi wa kienyeji mimi? Mimi huyu? Hakuna shida. Kwa sababu siongei Kiingereza sio? Hakuna tatizo. Bibi hataki dharau kabisa, anaahidi kurudi shule, akidai kuwa hata ikimlazimu kuanza darasa la kwanza yupo tayari, imradi asome hicho Kiingereza. Katika haya maisha kuna watu maneno yao huendana na vitendo, na mmoja wao ni huyu bibi Chi. Leo tunamuona kashafika kwa mkufunzi, anaomba nafasi ya shule. Akaulizwa ikiwa hatajali, maana yeye ndiye mkubwa kuliko wote. Akamtoa wasiwasi akidai macho yake yameona mengi, hivyo kwake hakuna jipya. Basi mwalimu akampa nafasi na maelezo juu ya kila kitu, akimkumbusha kusuka nywele zake, maana mtindo wa nywele alizokuwa nazo haziruhusiwi pale shuleni. Akiwa ndo anatoka akakutana na Kelechi, akamsalimia kwa heshima na kupita zake. Jamaa likamzumu we hadi mwalimu mkuu akashtukia na kuanza kumuuliza kwa nini anamtizama sana binti wa watu. Huyu mwalimu mkuu ni shangazi yake na huyu jamaa. Anatokea kwenye familia ya kitajiri na anakaa zake mjini, ila ameletwa huku kijijini eti ajifunze maisha. Huku nje wanafunzi walipomwona Chi amebeba uniform wakaanza kuulizana, baadhi wakisema anajiunga na shule, wengine wakipinga, huku wengine wakimcheka. Asubuhi ya siku iliyofuata alipoamka, akazichukua uniform zake, akazikagua, akasali huku akipiga ishara ya msalaba, kisha akainuka na kuanza kujiandaa. Akiwa bado anajiandaa, rafiki yake Mama Ejike akampitia ili waende mtoni. Akamweleza kuwa hataongozana naye maana ameshaanza shule. Mama Ejike alifurahi sana, akampongeza na kumpa baraka zake. Basi wakaagana, Chi akaendelea kujiandaa. Huku shuleni tunaona wanafunzi tayari kwenye mistari wakiimba. Huu ni utaratibu wa shule nyingi. Kabla ya kuingia madarasani na kuanza vipindi, huwa anapiga mistari na kuanza kuimba. Chi akaja, akakuta bado wapo kwenye mistari, akajiunga na wanafunzi wenzie. Hawa mabinti ni Chidera na Amara, wameshaanza kumteta. Walipofika darasani wakawa wanamuongelea Kelechi naye. Amara anampa stori Chidera akidai kuwa mshikaji ameagizwa huku kijijini ajifunze maisha. Huko mjini amekuwa mtu wa kubweteka sana. Chidera yeye hajali, anampenda huyu mshikaji. Yaani kila wakati anamvizia anatamani awe naye. Ghafla Chi akaingia, akataka kwenda kukaa karibu na Chidera. Chidera akaweka begi na vitabu kuonyesha kwamba hakuna nafasi. Fatima alipoona ile hali akamuita aje akae naye, akamwambia asijali kuhusu wao, ni utoto unawasumbua.
Baada ya mwalimu kuingia na kusalimiana na wanafunzi, akamtaka Chi ajitambulishe. Aliposimama na kujitambulisha, baadhi ya wanafunzi wakaangua kicheko juu ya Kiingereza chake. Mwalimu akawanyamazisha na kumkaribisha, akamjuza kuwa akisoma kwa bidii atafanya vizuri na kufaulu. Fatima naye anaendelea kuonyesha upendo na ushirikiano mzuri. Ilipofika jioni, tunamwona Chi akijisomea, ila bado anakauoga. Basi akainua macho yake juu akiomba Mwenyezi Mungu amwezeshe. Siku iliyofuata darasani vituko vinaendelea. Chidera na rafiki yake Amara wanamtesa na kumnyanyasa binti anayekaa na Kelechi. Wanamtaka wapishe ili Chidera aweze kukaa na Kelechi. Binti naye sio kinyonge, anakataa kabisa, hakubali, akidai kwamba sio sehemu aliyopangwa. Chi yeye anadai kwamba wanampigia kelele, ila anavyoongea sasa na Kiingereza chake. Fatima anajikuta akicheka, akamweleza kuwa hawagombanii sehemu ya kukaa, ila wanamgombania Kelechi, naye ni mgeni ametokea mjini. Chi yeye hajali, anajua kilichomleta. Muda wa mapumziko tunamwona Kelechi akiwa ametulia zake, akisikiliza mziki na kujaribu kujisomea. Chidera akamfuata akijipendekeza, akiwa amemletea chakula. Jamaa akampiga chini na kumwambia kuwa hataki chakula chake. Alipojaribu kumng'ang'aniza, jamaa akasepa zake, akimwacha Chidera akiaibika. Kelechi anataka kurudi zake shule. Amemfuata shangazi yake ambaye ndo mwalimu mkuu wa shule. Anamweleza kuwa hawezi kuendelea kuishi pale. Kwanza internet hakuna. Anashindwa hata kusikiliza mziki vizuri. Network inakatakata. Pia hawezi kufuatilia movie za Elia Shadrack Kamangila. Shangazi yake hataki kumuelewa. Anamkumbusha kuwa baba yake alimwagiza pale kijijini ili amkosoe na atafanya hivyo. Akamwamuru arudi darasani. Pia akamtuma waambie wanawake wanajipendekeza kwake waache mara moja, maana taarifa zao anazo. Au hata siwataki, wanajisumbua sumbua tu bure. Hayo yalikuwa maneno ya Kelechi akitoka ofisini kwa shangazi yake. Muda wa kutoka, Chi anatoka mbio, maana inabidi awahi kufanya biashara. Fatima akamfuata, akamuita amsubirie ili waongozane. Alipomuuliza kwa nini anawahi, akamweleza kuwa anauza samaki, hivyo inabidi awahi mtoni. Fatima naye akamjuza kwamba mama yake naye pia anauza mahindi. Basi wakaongozana huku wakiendelea kupiga stori. Chidera na rafiki yake Amara wao ni kuteta watu tu, na umbea ndo chakula chao pendwa. Kelechi leo kaamua kutembea tembea aone mazingira ya kijiji kile. Katika kutembea tembea kwake akamwona Chi, akawa amevutiwa na upambanaji wake. Siku iliyofuata muda wa breki, tunamwona Kelechi na wanafunzi wenzake wanasakata kabumbu. Kwa bahati mbaya Kelechi akapiga shuti, mpira ukaingia darasani na kugonga kwenye kiti alichokuwa amekalia Chi akijisomea. Sema Kiingereza kinamsumbua. Jamaa alipoingia kuchukua mpira na kutaka kutoka, Chi akamuita na kumwomba msaada. Jamaa akawa amesogea mpaka alipokuwa. Alipoongea tu, bibi akaamaki na kumtaka arudie tena, akimweleza kuwa amejaribu sana ila anashindwa. Ikabidi Kelechi awapasie mpira wenzake waendelee, yeye aanze kutoa darasa ndani ya darasa. Ingawa Chi alikuwa akishindwa kutamka baadhi ya maneno, Kelechi alimpa moyo ya kwamba anajitahidi. Kila mara ulipofika muda wa mapumziko, Chi alikuwa hachezi na wenzake. Aliutumia muda ule kujisomea. Kelechi naye hachoki kumtizama. Yaani jamani, kama ameshaanza kutengeneza hisia za mapenzi juu ya huyu bidada. Siku zote ujue jambo likiwa linatokea kuna mtu anaona. Na humo ndani mtu huyo ni Fatima. Chi akiwa anaendelea kujisomea, Fatima akamfuata, akimshangaa na kumuuliza kwa nini ikifika muda wa mapumziko huwa hachezi na wenzake. Chi alimjibu kuwa amekuja kusoma na sio kucheza. Fatima alimpongeza na kuanza kumfunza jinsi ya kutamka baadhi ya maneno. Pia akampa umbea wa Kelechi, akidai ameshuhudia kwa muda mrefu akimwangalia sana, huenda anampenda. Chi naye akamweleza kwamba jana yake alimsaidia. Yule jamaa ana akili. Ndiyo anazo. Nilikuwa nimejaribu, jaribu, jaribu. Yeye alipofika, akaweza. Fatima yeye aliendelea kusisitiza kuwa huenda jamaa anampenda. Kama ilivyo kawaida kwake, muda wa kurudi nyumbani ukifika, Chi huwa anawahi ili aende kuuza samaki. Alipofika mbele akasimama huku akionekana kutafakari kipi achague kati ya kwenda nyumbani na kwenda sokoni kuuza. Ghafla Kelechi akawa ametokea, basi wakaongozana wakipiga stori, akimuuliza kwa nini anawahi, akamweleza kwamba inabidi apambane ili mkono uende kinywani, hana mtu mwingine wa kumsaidia. Walipokaribia kuagana, Chi akawa amemkaribisha Kelechi kwake, akimwelekeza anapokaa. Jioni tunamuona Mama Ejike kaja kumuona, anataka kujua anaendeleaje, maana hakwenda sokoni. Chi anadai alivyotoka shule alijisikia hana nguvu, akaamua moja kwa moja arudi nyumbani kupumzika. Mama Ejike anamuelewa na kumpa pole. Vile vile akamwambia ajitahidi awe anakwenda, maana wateja wake wamekuwa wakimuulizia sana, wengine wakisusa hata kununua.
Eti hadi wamuone yeye. Chi aliahidi kwenda kesho yake. Mama Ejike akamuaga akimtakia usiku mwema. Siku iliyofuata asubuhi na mapema aliamkia mtoni. Alipomaliza kuvua samaki, ghafla akamwona Kelechi akielekea shule. Akamuita wakasalimiana. Chi huyo akamkimbilia. Jamaa akamuuliza ikiwa atakwenda shule. Akamjibu kuwa shule atakwenda, aliamka mapema avue samaki ili baadaye akitoka aende kuwauza. Chi alimshika mkono jamaa na kumpeleka hadi alipokuwa. Akamwomba msubirie avae uniform ili waongozane shuleni. Tunaona washafika darasani na kipindi tayari kimeshakwisha. Mwalimu anachagua watu wasome. Alianza Fatima, akafuata Kelechi. Ulipofika muda wa Chi, akawa anashindwa kuyasoma vizuri baadhi ya maneno. Wanafunzi walipotaka kumcheka, mwalimu akawanyamazisha, akimwomba aendelee kusoma. Alipomaliza akampongeza. Alipogeukia upande wa Kelechi wakakutanisha macho. Kelechi akamwonyesha ishara ya kwamba amefanya vizuri. Muda wa mapumziko, Chidera na rafiki yake Amara wakawa wanamteta Chi. Bahati mbaya Kelechi akawasikia, akawafuata na kuwapa makavu, akiwataka waache kumfuatilia kabisa, kwani wao wanachokijua ni kujitongozesha tu kwa wanaume. Kumbe Chi alikuwepo pembeni, amejibanza ukutani, huku akisikia kila kitu. Kelechi alipomuona akamfuata na kumpa moyo, akimtaka asijali kuhusu maneno yao. Ikabidi waingie darasani ili jamaa aendelee kumfundisha. Jioni alipofika nyumbani akiwa anakula, akakumbuka alivyochekwa, akajisikia vibaya. Ila alipokumbuka maneno ya mwalimu na ishara ya Kelechi, alijisikia vizuri kiasi, akaendelea kuchapa msosi. Kelechi na Chi wameshaanza kutengeneza ukaribu wa hali ya juu kama unavyoona, hadi amempeleka kwake. Jamaa akapenda mazingira, akachukua nafasi ile akimshukuru kwamba amemfanya aanze kupenda kuendelea kuishi pale kijijini. Hata wanavyoagana, unaweza kuona kwamba kuna kitu kinaendelea baina yao. Kelechi aliporudi nyumbani, shangazi yake akamwashia moto, akimtukana na kumkanya kurudi nyumbani usiku. Anadai akiendelea atamrudisha kwao mjini, hataki ujinga kwenye himaya yake. Leo Chidera akawahi darasani, nia na madhumuni ni akae na Kelechi. Kelechi alipowasili akajua demu anachokitaka, akawa yupo tayari anapangusa ili mshikaji akae pasafi. Jamaa akala kona na kwenda kukaa na Chidi. Aisee, huyu jamaa anamwaibisha huyu mwanamke, basi amuonee huruma bwana. Jamaa yeye tu anachokitaka ni Chi kutosikiliza maneno ya wapambe wenye wivu na husda. Fatima alipofika darasani wala hata hakumind. Alipokuta jamaa kakalia nafasi yake, alitabasamu na kwenda kukaa sehemu nyingine. Kelechi akageuka na kusema, asante, wala usijali. Muda wa breki, jamaa akiwa amekaa zake na kula mziki, Chidi akamfuata akimwambia kuwa amemletea chakula na angependa wachangie. Alipokitoa na kutaka kumkabidhi, Chidera akakipiga buti akidai haiwezekani apokee chakula cha mshangazi anayenuka, huku akiwa alikataa chakula chake kilichopikwa na mama yake ambaye ni mpishi mashuhuri pale kijijini. Kelechi aliinuka kwa hasira akimkanya aache kumfuatilia na akae akijua kwamba hamtaki. Amara rafiki yake Chidera kaingilia kati akimtukana Kelechi. Hasira zikampanda. Alipotaka kuwatandika, wanafunzi wakakusanyika wakipiga mayowe. Chidera na Amara wanaongeza kumsema ili wapige wamtengenezee kesi. Chi akagundua hilo, akamtuliza na kumwomba aondoke. Baada ya zembwela lile, shangazi yake anamfuata darasani akionekana mwenye hasira sana. Nifate! Kelechi akamfuata. Mmoja wa wanafunzi akasimama akimuigizia mwalimu mkuu. Sijui kwa nini huwezi kukosa wanafunzi kama hawa. Hivi wewe ni mwanafunzi gani unayemkumbuka alikuwa na tabia kama hizi? Mimi bwana, kuna huyu mshikaji anaitwa Temba Wilbert. Alikuwa anaua sana. Yaani kila mwalimu alikuwa anampatia. Jamaa alipofika ofisini kwa shangazi yake, kala matusi kibao. Huyu mama mkali sana, hataki hata jamaa ajieleze, yani kavurugwa. Mitaa ya kati tunamuona Kelechi kamtembelea Chi. Aisee, kina Amara na Chidera nao wamejiajiri kufanya kazi ya upaparazi. Ndege wapenda nao wao hawajali. Kamkaribisha hadi ndani. Jamaa alipoona picha ukutani akamuuliza ni nani. Aisee alishtuka kusikia kwamba ni marehemu mumewe. Akaomba aelezewe zaidi. Akaanza kumsimulia ambavyo baba yake hakumsomesha, akidai kwamba wanawake hawastahili kwenda shule. Akamwezesha kwa rafiki yake akiwa bado mdogo sana. Anahadithia akilia, maana ni stori iliyomwachia kovu kubwa sana moyoni. Kelechi akachukua jukumu la kumbembeleza, akimpa pole na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Urafiki unazidi kunoga, upendo ukitawala. Hawajali maneno ya watu au kuogopa macho ya waja. Wao tu ni furaha na kusaidiana kazi za hapa na pale. Kelechi akiwa njiani kurudi nyumbani, anakutana na shangazi yake. Analalamika akidai kwamba jamaa amebadilika, hatulii nyumbani, ni kama amesahau kilichomtoa mjini. Jamaa anajaribu kujitetea, ila shangazi hamuelewi. Kwanza sikia, unanuka hata shombo. Ndiyo shangazi, ni kutokana na kwamba nimepita kule sokoni. Haya, yatakundulika tu, wewe jifanye mjanja. Siku hizi mshikaji anashinda kwa Chi. Shangazi naye kashapewa taarifa, ikabidi aende kuhakikisha. Aisee, hakuamini alichokiona. Kelechi aliporudi nyumbani, shangazi yake akaanza kumkanya aachane na mjane wa watu. Anamtia aibu. Kelechi akamweleza kuwa ni marafiki tu. Shangazi kagoma, Na kampa onyo la mwisho, akiendelea ajue pa kwenda. Jamaa naye kashapenda, yani hajali wanayosema. Baadaye ndugu wa marehemu aliyekuwa mume wa Chi wakamfuata shangazi yake Kelechi wakimtaka mkanye aachane na shemeji yao. Shangazi akajaribu kumtetea ila hawamuelewi. Wanakazana wakisema hawataki kabisa urafiki kati ya shemeji yao na Kelechi. Wakiwa bado wanapiga mkwara, Kelechi mwenyewe akatoka na kuanza kuachana, akiwauliza walipokuwa kipindi alipokuwa anapitia shida. Leo hii ndo wanajitokeza, wakaanza kusema eti hana heshima. Aisee, yeye aliendelea kuachana. Shangazi yake alipojaribu kumzuia, Kelechi akaomba mwache, awape vidonge vyao. Wazee wakasema, mwache aongee, si anajiona kidume, ameota mabawa. Nitizame na mnisikilize vizuri, na waheshimu sana. Pia naomba na nyinyi mniheshimu. Vile vile msisahau kwamba nimebeba sawa na mlichokibeba katikati ya miguu yenu. Aisee, wazee hawakuamini. Akaendelea kuachana kidogo, kisha kaondoka zake. Basi wale wazee wakaunga njama ya kwenda kumfanyia fujo Chi. Rafiki yake mama Ejike akawa amepata taarifa, akamkimbilia na kumwomba ajifiche. Chi haelewi, akamweleza kuwa shemeji yake wanakuja kumfanyia vurugu, wanaamini kwamba analiwa uloda na mshikaji. Chi mwenyewe aliposikia hivyo akahamaki. Mama Ejike akamweleza kuwa anamwamini na anajua kwamba hakuna kinachoendelea, ila shemeji zake hawaelewi. Sasa kuepusha ugomvi inabidi akajifiche, wakija wasimkute. Baada ya kuachana wazee, kumbe Kelechi kaja mtoni kutuliza mawazo. Chi naye kakimbilia huko huko. Aisee, angalia nafsi zinavyowasiliana. Basi bwana wakaanza kuongea. Kelechi akatema cheche akimweleza anavyompenda. Chi naye anadai kwamba alimpenda tangia zamani. Aisee, penzi kama hili huwa ni vigumu kuvunjika. Kelechi aliporudi nyumbani alipokelewa na begi lake la nguo likiwa limetupwa nje. Shangazi kakasirika, hamtaki tena pale nyumbani. Jamaa kajaribu kuomba msamaha ila shangazi hataki. Anadai anachotakiwa kukifanya ni kurudi zake mjini kwa baba yake, asimvunjie heshima aliyotengeneza kwa miaka mingi juu ya hisia zake za kijinga. Kelechi alijitahidi kuendelea kubembeleza huku mvua ikiwa inaanza kunyesha. Shangazi akamkalia kimya. Ladu zinapiga, mvua inanyesha. Kelechi hana pa kwenda. Baada ya kukata tamaa na kugundua kwamba shangazi yake hatamfungulia, ikabidi aelekee kwa Chi. Alipofika akaanza kugonga. Chi naye akiwa kwa ndani anaogopa, hajui ni nani atakuwa anagonga usiku ule. Hadi alipojitambulisha akamfungulia. Jamaa kanyeshewa kweli kweli hadi anatetemeka. Asubuhi alipoamka akamshukuru sana, akimwambia kuwa asingemsaidia huenda angepoteza maisha. Chi alishangaa na kumuuliza kwa nini aseme hivyo ikiwa tu ni mvua kidogo iliyomnyeshea. Kelechi akamweleza kuwa anaumwa ugonjwa unaoitwa hypothermia. Hebu tupate maarifa kiduchu. Hypothermia husikika pale joto la mwili linaposhuka chini. Mara nyingi hutokana na kukaa kwa muda mrefu kwenye mazingira ya baridi, kukaa ndani ya maji ya baridi au kukaa kwa muda mrefu na nguo ulizonyeshewa nazo. Dalili zake ni kutetemeka sana, kuchanganyikiwa, meno kutatalika, uchovu au kuhisi usingizi, pia mapigo dhaifu ya moyo. Baada ya Chi kusikia hali ya jamaa, ikabidi amchemshie maji huku akimkanda mwili mzima ili asaidie mwili kurudisha joto. Leo Chi na Kelechi hawakufika shule. Amara na Chidera wamepata cha kuongelea. Ilipofika jioni, Fatima yeye alimfuata sokoni akitaka kujua hali yake. Katika maisha tunawahitaji watu kama Fatima, pia tunawahitaji watu kama Amara na Chidera, maana huwa kuna sehemu wanatufikisha bila kujua. Mida ya usiku Chi aliporudi nyumbani, Kelechi akajifanya amekufa. Aisee, mtoto wa watu alitapatapa asijue cha kufanya. Akaanza kupiga kelele akiomba msaada. Ghafla Kelechi akajishtua, huku Chi akiwa na hema hema. Jamaa alipoanza kuomba msamaha, akamwambia kwamba ipo siku atamwagia maji ya moto akijaribu kufanya ujinga huo tena. Penzi linazidi kuchanua kama maua ya bustani la Harare Garden au Claremont Garden. Watu wanapeana maneno matamu, tabasamu likitawala nyuso zao. Kelechi akasema, unapendeza sana mrembo, na usiku huu nitakufunika shuka la mahaba, nikupe mto wa huba, nikushushie ile neti yenye upendo, ikulinde na mbu waenezao homa ya usaliti. Mapenzi jamani, mapenzi matamu. Cheki watu wanavyofurahia maisha. Du, Kelechi. Leo kaka mtu na mkewe wamefika kijijini. Dada ambaye ndo shangazi yake Kelechi akaanza kujieleza kakake anachokitaka apelekwe alipo kijana wake. Hao wakaondoka kuelekea kwa Chi. Huku kwa Chi watu wanaishi kama mke na mume. Siku hizi Kelechi wetu mchapakazi, kama wanavyomuona anapasua kuni. Aisee, wazazi wake hawakuamini walichokiona. Ghafla Chi akawa ametoka nje. Alipowaona akataka kurudi ndani. Kelechi akamuita. Taratibu akasogea alipokuwa amesimama, akawasalimia kwa heshima. Mabinti watu wa kijiji hiki, kwa nini uchague huyo mjane? Mama Kelechi alihoji. Baba, najua unanitakia mema, na hadi sasa nimeona juhudi zako za kutaka kunifanya mtu mzuri. Kelechi aliendelea kuongea akimshukuru mzee kwa kumfanya aweze kukutana na Chi wake. Shangazi yake akaanza kumwaga sumu. Mzee akamshika mkono Kelechi na kusogea naye pembeni, huku mama Kelechi na shangazi wanamkata vijisho Chi.
Mzee aliongea na kijana wake kwa utulivu kabisa. Kelechi naye akamweleza kila kitu, jinsi alivyompa hifadhi kwa mwezi mzima, akimfanya ajisikie kama mwanaume, maana hakuwahi kuonyesha dalili ya kumdharau eti kisa yupo kwake. Wakiwa bado wanaongea, mama yake akajiunga na kikao akilalamika. Mzee akawa kama tayari ameshaanza kumwelewa. Kelechi alieleza kuwa hakuna wa zaidi yake, anampenda Chi kwa moyo wake wote. Basi wakawa hawana namna zaidi ya kumkubali. Walipomuomba aondoke nao mjini, Chi alikataa akidai kwamba bado anahitaji kusoma amalize shule. Vile vile hawezi kuacha biashara yake ya kuuza samaki. Kelechi naye akaja upande wake, naye akiomba wamwache aendelee kuishi pale kijijini hadi atakapomaliza shule na kufunga ndoa na mpenzi wake. Yaani wazazi hawakuamini jinsi penzi lilivyomfunga minyororo kijana wao. Wakatoa baraka zao. Mapenzi huja kwa watu wanaoamini katika kupenda na kupendwa. Na huo ndio mwisho wa movie yetu hii. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye.